Maisha baada ya maisha haya, kuna maisha baada ya hapa duniani. Je, unatengeneza nini mwisho wako? Unautengenezaje mwisho wako? Unautengenezaje mwisho wako, mwana wa Mungu? Yesu anasema leo, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunakuona umependeza, lakini inawezekana katika ndoa yako hakufai. Unakalia kupigwa makofi kila siku, huo nao ni mzigo. Inawezekana unatembea lakini ni mgonjwa, hauelewi, haujui chanzo cha ugonjwa kimetokea wapi. Lakini nataka nikuambie kwamba yuko Yesu mwenye majibu ya ugonjwa huo, yuko Yesu mwenye majibu ya ndoa hiyo, yuko Yesu mwenye majibu ya biashara yako, yuko Yesu mwenye majibu ya hayo maisha yako unayoyapitia. Ndio maana akasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunakuwa wagumu wa kuelewa, lakini Samia angekuja hapa, angesimama, angesema haya, wenye shida wote waje huku, pasingetosha hapa, hapa pasingetosha. Lakini leo ninayemwelezea siku hii ya leo ni zaidi ya Samia, ninayemwelezea siku ya leo ni zaidi ya hao wakuu unaowafahamu wewe, na yeye ni jawabu la maisha ya watu wote. Sasa unapitia jaribu la namna gani? Unaishi maisha ya namna gani? Unaishi maisha ya namna gani? Je, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu? Nisomee kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 20.
Heri rafiki yangu.
Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 20. Anasema hivi, kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 20 anasema, mwanzi uliopondeka hautavunjika, wala utambi utokao moshi hautazimika, hata aletapo hukumu akashinda. Maana yake ni nini? Anasema Yesu anasema hivi, wote wajao kwake hata watupa nje kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote wajao kwa Yesu hata watupa nje kamwe. Kwa kuwa Yesu yeye ni mwenye rehema nyingi, kwa kuwa Yesu yeye ni mwenye uzima. Na akasema mwanzi uliopondeka hautavunjika. Maana yake utakapoamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye hawezi kukuacha. Wazazi watakuacha, ndugu zako watakuacha, marafiki zako wa ujana watakuacha, hawa mashoga wenzio watakuacha, wanywa pombe wenzako watakuacha, hawa unaoona kwamba ni wazuri kwako watakuacha hivi leo. Wako marafiki watakuacha, lakini Yesu anasema ajaye kwake hata mtupa nje kamwe, na mwanzi uliopondeka hautavunjika. Maana yake aliyekubali kushuka na kunyenyekea na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hata mdharau, hata mdharau kamwe. Ndugu yangu, sikia nikuambie, katika hii dunia tunayoishi ni dunia ambayo imeharibika. Siku za mwisho zimekaribia. Neno la Mungu linasema tubuni sasa, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hayo maisha ya dhambi yaacheni, hayo maisha ya ushoga na ulawiti yaacheni, hayo maisha ya kuishi na hilizi yaacheni, hayo maisha ya kuishi na mazindiko yaacheni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ni wakati wa kutubu dhambi, ni wakati wa kutubu dhambi, sio wakati wa kuendelea kujifanya wewe ni kidume. Utajifanya kidume, lakini huna uwezo wa kujiongeza hata unywele wako, hauna uwezo wa kujiongeza hata kimo chako, wala huna uwezo hata kuzihesabu nywele zako. Lakini Yesu hayo yote anayafahamu. Tubuni leo, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni hivi leo sasa. Maisha tunayoishi tunaona kwamba ni mazuri, lakini shetani anafanya kazi kwa bidii, akiwaangusha watu wa Mungu, akitaka kusanyiko kubwa aende nalo jehanamu. Utaishi maisha mazuri kweli, utakula kile unachokitaka, utakula kile unachokitaka. Kila mwanaume unayemtaka utatoka naye, na kila mwanamke unayemtaka utatoka naye. Lakini nataka nikuambie, hizo zote ni mbinu za shetani za kufanya kazi. Acheni uovu, tubuni, maana siku za mwisho zimekaribia. Yuaja mwana wa Adamu. Na atakapokuja anasema kwamba walio wake wataenda kwake na wale wasiokuwa wa kwake wataingia katika ziwa liwakalo moto. Nisomee kitabu cha Yeremia 6:16. Yeremia 6:16. Mstari wa 16. Yeremia 16 mstari wa 16 anasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, msikilize habari za mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Hatutaki kwenda katika njia hiyo. Neno la Mungu linasema Yesu ni njia ya kweli na uzima. Kila ajaye kwake ataona uzima.